Kirinyaga wameipa serikali saa 24 kuwaachilia huru vijana wote waliotekwa nyara bila masharti yoyote. Vijana hawa wamekashfu vikali vitendo hivyo huku wakisema kuwa hawatakaa kimya wenzao wanapozidi kudhulumiwa na wako tayari kuwatetea wenzao ili kuhakikisha kuwa wamepata haki. Vijana kutoka Kirinyaga pia wameitaka serikali kushughulikia swala la ukosefu wa kazi humu nchini ili kuboresha uchumi na kuwapa vijana hawa ajira badala ya kuwatia hofu kwa kuwateka nyara.
To give the government a 24 hours ultimatum. We need the release of Billy because Billy is a law-abiding citizen and is expected to be carrying out his activities like any other Kenyan. We are not happy as youths. Why are you taking us for granted? We are ready to defend our fellow youths. You should stand and appreciate that we are learned and we need employment as early as now, not telling about 2030. We don't want about 2030. It is now or never.
Kirinyaga County, young people have not benefited, and we will fight until we get whatever belongs to us, even if it requires some of us to get abducted, some of us to be arrested, some of us even to lose life. But we will fight so that tomorrow can be better for any young people of Kirinyaga County.
Na tunaambia serikali namna hii, kesho asubuhi wao vijana kama hawatakuwa wamepatikana, watuambie tuwatafute sisi wenyewe. We will look for them. We are capable of doing that.